Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare amesema mazishi aliyekuwa naibu meya manispaa ya Morogoro Isihaka Sengo yatasimamiwa na serikali na kuzikwa na watu wasiozidi 10 na hakuna sababu ya kusubiri majibu ya kitabibu kwani tayari mwongozo umeshatolewa na serikali kwa kuepuka mikusanyiko, hivyo ni vyema mwili huo ukazikwa bila kusubiri majibu hayo, ambapo yanatarajiwa kufanyika leo Aprili 28 katika makaburi ya Kibwe katika manispaa ya Morogoro. Hayo yanakuja wakati akizungumza na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa mbele ya waandishi wa habari, ambapo amesema kuwa jana serikali ilizuia mazishi yasifanyike hadi sampuli itakapochukuliwa na kubaini kuwa chanzo cha kifo chake baada ya kuwepo kwa utata kifo hicho, lakini hadi sasa imeshindwa kupatikana na kutoa maagizo kuwa mwili huo utazikwa na kusimamiwa na serikali.
Hata hapa Morogoro manispaa tuna msiba wa ndugu yetu, rafiki yetu, naibu meya amefariki toka jana, na katika kuzingatia kwamba tunadhibiti ugonjwa huu, tulikubaliana tuone ni tatizo ni nini. Kwa hiyo vipimo vimechukuliwa jana, vimepelekwa, bado havijatoka kwa maana ya ripoti, lakini ripoti kutotoka haina maana ya kuendelea kusubiri mpaka baadaye. Unaweza ukaendelea kumzika ndugu yetu, lakini tuendelee kufuata ule ule utaratibu kwa kwamba atazikwa kiserikali. Watu watakaomzika naibu meya wetu watakuwa ni watu wasiozidi 10, wakiwepo watu wa serikali, lakini na familia wachache sana watakao kuwa wamechaguliwa. Kwa hiyo kwa taarifa basi ndugu yetu atazikwa leo saa 10, lakini kwa kufuata utaratibu huo huo kwamba watu watakaomzika hawatakuwa zaidi ya 10. Kwa hiyo ni vizuri tukaelewa hilo na tukawatangazia wananchi wetu, madiwani wenzetu, tunampenda sana, najua wananchi wa kata yake, ndugu yetu Isihaka yeye Matingile, lakini hatutaweza kwenda tofauti na utaratibu huu.
Usisahau kucomment, kulike na kushare. Langu jina ni Mwajuma Rambo.